Shangaa Yerusalemu inabadilika, inakuwa na nuru, inakuwa na uwepesi. Nataka nikwambie, ifanye Yerusalemu mji wako unapofufuka kwa Yesu, unapozaliwa upya, unapofufuka upya, anapokushindia, ifanye Yerusalemu ile ya kwako kwenye mji wako, uwe ni mji wa kung'aa, uwe ni mji wa tabasamu, utembelee. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakina mama kama nyie, wale walikuwa na umbo kama nyie, alafu sisi Waafrika tumependelewa sana. Hii ngozi ni amana sana, ya thamani sana, haigusi ovyo ovyo na magonjwa.
Yeah.
Unanielewa? Wakina mama wale wanaenda kupaka manukato mwili wa Yesu, alafu wanakutwa na malaika.
Mm.
Mnafanya nini? Tunamwangalia huyu mfalme, anasema mtamkuta wapi? Huyo yuko Galilaya. Kweli? Alafu anageuka tu akina Masa, anawaambia kwamba hebu nitangulieni, niko waambieni akina Petro watanikuta Galilaya. Hey, haleluya. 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 Zinafurahisha, mtanikuta Galilaya. Hata sisi lazima tumkute Galilaya. Maana walidhania tumekufa, walidhania tumepotea, walidhania tumepotea kwenye uchumi, walidhania tutakuwa na magari, walidhania tutakuwa na nyumba, lakini lazima tuzichukue Galilaya. Lazima watajua, lazima watatueleza. Nyumba zipo, mafanikio yapo, fedha zipo, magari yapo, tutafanikiwa tu.
Mm.
Ndivyo mimi wanasema, maana tuko kwenye msalaba sasa. Msalaba asili ya mema.
Amen.
Msalaba asili ya kwetu sisi. Msalaba ndio wokovu wetu. Msalaba ndio nguvu zetu. Msalaba ndio uweza wetu. Tutafanikiwa tu.
Amen.
Msiseme kwamba tuko wachache, mwambie Mungu tuko wengi, na Mungu msi sana kwamba Kalobe hii badilishe, maana madhabahu hii ni madhabahu yenye nguvu, yenye uponyaji, yenye uweza, na tutafanya kazi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watumishi wa Mungu, nilikuwa nawasalimia.
Amen.
Ndio maana nimetangulia niwasalimie kwa njia ya msalaba.
Amen.
Ndio neno langu la salamu. Mimi ni mgeni wenu kwa sura, lakini katika ulimwengu wa roho tuko pamoja, ni mwenyeji wenu.
Amen. Amen.
Alafu kihuduma kweli ni mgeni wenu, lakini kwenye huduma nyingine kimwili mgeni wenu, lakini kwenye huduma nyingine ya kimungu mimi ni mwenyeji wenu.
Amen.
Tuko pamoja. Kama alivyosema Bishop, mimi naitwa Aidani Mwangalaba Mwasula ama Aidani Mwasula Mwangalaba, ni mwanaume aliye na mke mmoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ana watoto watano.
Amen.
Alafu ana waumini.
Amen.
Unanielewa? Watu wa Mungu.
Amina.
Tutaenda pamoja. Tuombeane.
Amen.
Msiseme eti kwa sababu mchungaji mwache kuniombea au mwache kumwombea Mwalyaje, tutakufa. Maana sisi tunajaribiwa, tunatekwa, na wakati mwingine tunatekwa, tumewekwa kabisa kwenye rumande. Nani wa kututoa? Wewe unapoomba. Wakati mwingine tunakuwa kwenye gereza la kiroho. Nani atutoe kwenye gereza la kiroho? Ni wewe, ni yule, ni yule. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ninaomba tuwe pamoja na ninaomba mnipokee kama baba yenu wa kiroho, kama mchungaji wenu.
Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Maana nyie ni kanisa ambalo sasa lipo Mbeya, nimelikuta linafanya kazi kwenye huduma hii. Lazima niseme naomba mnipokee. Kuna wakati wa kuweza kuja, kuna wakati wa kuweza kuja na nyie kwetu ili tufanye shirika na umoja wa pamoja, watuone kwamba sisi ni watoto wa mtu Kigwela pamoja na Mwalukosi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ya mwisho namshukuru sana mchungaji Mwalyaje. Alinionyeshea upendo mkubwa sana nilipofikwa na mama mkwe na baba mkwe. Alikuja pale, tuliongea naye, tulienda naye mpaka kwenye vumbi. Nikawa namuhofia mimi kwamba mtumishi wa Mungu anafika kwenye vumbi, alafu baridi, upepo mwingi. Tukazika, tukarudi.
Hongera bwana.
Nikaona upendo.
Ulituwakilisha.
Naona, nikaona upendo mkubwa kweli. Alafu hawa watu na washangaa wachungaji, sijui wananipenda vipi. Naomba mimi mniombeage, nataka na mimi niige huo upendo.
Amina.
Nimefika kule kwenye semina, wamekusanyika. Tendo ambalo nilikuwa sipo kwenye mawazo kuliwazia.
Mm.
Wanasema sasa huyu amefiwa na baba mkwe huyu, hebu ngoja tumfunge mkanda.
Mm.
Kufiwa na baba mkwe.
Mm.
Nikashangaa inaingia fedha kwenye mfuko wangu. Unajua nyie hamuijui fedha nyie.
Eh.
Hamuijui fedha.
Fedha.
Inaongea.
Kuna Mungu, kuna mtu, kuna fedha. Hakuna kitu kingine mbali ya hapo. Mungu ameumba nyumba na magari na kila kitu na mtu.
Eh.
Mtu Anatengeneza magari na nyumba na kila kitu, lakini kupitia nini? Fedha.
Fedha.
Kuna upako, kuna somo moja inasema upako wa kiroho na nini? Na fedha.
Fedha.
Lazima mchungaji uwe na upako wa kiroho na fedha.
Amen.
Lazima tudhibitike kwamba muwe na sehemu tunapoondoka Dar es Salaam kwamba umedondosha upako wako wa kifedha, mchungaji ameondoka. Vivyo vivyo mlivyo, alafu na upako wa kifedha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi nina maombi yangu tu ya kipekee. Siku moja namwambia Mungu, kama hujanipa fedha basi mimi Mungu hapo nitakuwa, kwa sababu si Mungu wa kwangu sasa. Kama hapa Mwalukosi sasa, kama hujanipa nauli saizi ya kuondoka sikuelewi Mwalukosi. Naomba Mungu, kama hujanipa nauli ya kuendea Dar es Salaam pale mahali pa Yerusalemu, mimi sikuelewi. Mwalukosi anasema mimi nimezikataa pikipiki, nataka gari.
Eh.
Nimeunga mkono mimi nasema nitakuzoelea pikipiki. Kwanza vumbi, nataka tu yani kagari kenyewe kama mnatembea unakashusha tu nani, unakapandisha tu kioo chako kile pa, alafu unapandisha na ukuta, alafu kule mbele unaandika maandishi ya kimungu kabisa kabisa. Wajanja wote unajua maandishi mengine wanapoona watu ni mapepo, wanapeperuka wenyewe. Wanajua napandia, wanajua napandia gari bembera, wamezoea, kumbe naanzia nyumbani sasa hivi.
Yes.
Mbarikiwe na Mungu jamani.